Mashindano ya Scramble ya mwaka huu kwa vijana chipukizi Afrika yamevutia jumla ya wachezaji 138 kutoka nchi tano pekee baada ya mataifa sita kushindwa kuwasili. Mashindano haya yanafanyika katika shule ya kimataifa Brighton Syokimau kwenye kaunti ya Machakos.
The visa-free declaration by Kenya, we still had some countries have challenge of maybe their government supporting them to come to this event. Some of them not getting their travel documents like passport in good time. So that those are something beyond their scope.
The difference between this competition and the first one is the population of players is more now, meaning that the awareness is there. And as you can see for yourself also, they are all organized. There is no crowd, there is no complaint of somebody trying to cheat another person. Everybody is organized. So
Because compared to the last 2 years, we only had 2 players. And as of now, we have 12 players who are representing Ghana. So we are very excited, and we just like the momentum and their confidence as well.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za michezo ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumamosi ya leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Alamsiki.